Mkutano wa kutoa mrejesho kwa wananchi tangu waliponichagua kuwa mbunge wa jimbo la Kibiti mwezi wa 11 mpaka leo mwezi wa 9. Yepi ambayo nimeyafanya na yepi ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya jimbo. Lakini niseme tu binafsi, nilichokuwa nimekifanya zaidi ni kuelezea jitihada binafsi nilizozifanya mimi kwa kushirikiana na wadau wenzangu wa maendeleo katika kuweza kusukuma maendeleo ndani ya Kibiti kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu na katika swala zima la kusukuma vile vile shughuli za kichama, chama changu ambacho kimeniweka madarakani. Kama nilivyoambia, mambo yote kwa ujumla wake nimeweza kuleta msaada wenye thamani ya shilingi milioni 137,500,000. Msaada huo umegusa katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya na vile vile katika kuimarisha chama changu, Chama cha Mapinduzi. Changamoto ambazo zinafikia katika harakati zangu ni kama ifuatavyo. Jimbo langu ni kubwa sana. Mimi changamoto niliyokuwa nayo kubwa ni changamoto ya kimaendeleo, kwamba nataka wananchi wangu wapate maendeleo. Kwa hiyo hii ndio changamoto kubwa niliyokuwa nayo.
Sisi kama mfuko tunashirikiana na makampuni kwa kutoa fedha na wenyewe wanakuja kujenga minara, na minara ni kitu muhimu sana. Sasa hivi tumefika kwenye mikata ya Dimani, Mahenge, Mbuchi, Mchukwiki, Manzi na Mtunda. Mkiona hii minara inasimikwa kule aidha na makampuni ya simu kama Vodacom, Tigo, TTCL na Airtel, hiyo minara sisi ndio tunatoa fedha na tunaiangalia na tunaisimamia mpaka mwisho wake, wananchi wapate mawasiliano. Na tuna watoto wetu wa shule wanasoma kwenye shule za serikali wanakuwa hawana vifaa vya TEHAMA. Sasa sisi kama taasisi ambayo inahusika na TEHAMA tumeweza kutoa kompyuta 5 katika shule 2 na printer moja moja. Tumetoa printer na kompyuta 5 5. Na zaidi ya hapo hizo shule zitaunganishwa na mtandao wa internet. Mchango wetu wa kwanza tumesema tutatoa tena kompyuta 5 na printer 1 kwa shule ambayo mbunge ataipendekeza na ataiwasilisha kwetu. Zaidi hiyo shule atayotupendekeza mbunge lazima iwe na umeme pamoja na chumba kwa ajili ya kuhifadhia kompyuta. Na ahadi nyingine ya mwisho ambayo nimeleta kwa mheshimiwa mbunge na wananchi wa Kibiti ni ahadi kwamba kata ambazo zina changamoto ya mawasiliano, ambazo hazina mtandao wa simu za mkononi, kata hizo atatuwasilishia mbunge ili tuweze kuzitekeleza kuhakikisha tunaweka minara na Kibiti yote ikahakikisha inapatikana mtandao wa intaneti 3G pamoja na mtandao wa simu za mkononi.
Kama nilivyoeleza, tunawahakikishia michango yao na huduma zao zitafanyika vile inavyotakiwa katika ubora ambao unahitajika, lakini pia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Amesema leo mmechomwa nini? Sindano. Unajua tiba huwa inakuwa na dozi, au sio?
Mkutano huu mimi pia kama mbunge wa viti maalum wa Pwani pia nilipata fursa ya kusema neno, lakini maneno yangu mengi yalijielekeza kwenye matumaini ambayo alitupa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anaapishwa na kazi ambazo amezifanya kwa kipindi hiki cha miezi 6 na ambazo ataendelea kuzifanya, hususan zinazotokana na bajeti ambayo tumeipitisha bungeni ya mwaka 21/22. Kwa hiyo mimi ilikuwa rai yangu tu kwa wanakibiti, wanapwani na Watanzania, tuendelee kumwamini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ana uzoefu wa kutosha na uzoefu wake unaonekana kwenye bajeti yake ya kimkakati ilivyogusa changamoto mbalimbali, na hasa katika ile dhamira njema kabisa ya kuendeleza yale ambayo mazuri mema yaliyofanywa awamu zote zilizopita na kuanza mema mapya. Kwa hiyo ambayo yanatupa matumaini ile safari ya kuelekea uchumi wa kati wa kipato cha kati kutoka kipato cha chini itaendelea vizuri, na kwamba bado muda upo wa kuweza kila wakati kama wabunge tutaenda kwenye mabunge haya, tutafanya tathmini, serikali inaleta mrejesho hasa baada ya kukamilika hiyo miezi 6, lakini kuna kila bajeti ya kila mwaka. Kwa hiyo itatoa fursa ya kujipima, kujitafakari, na kama kuna changamoto zozote serikali yetu sikivu.